Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na somo la Hamzatul Wasl katika video ya pili. Sasa hivi tutasoma Hamzatul Wasl mbele inafuatiliwa na lam. Hamzatul Wasl mbele ikiwa inakuja lam, basi siku zote Hamzatul Wasl itakuja ina carry fatha siku zote. Kwa hiyo tutaangalia mifano hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamzatul Wasl imekuja lam, natia fatha. Arrahmanir Rahim, hapo natakiwa utie fatha. Alkitab, as-salah, al-falaq, Allah. Hapa tunajua kwamba lafdhul jalala, jina la Mwenyezi Mungu, siku zote ikiwa harufi ya nyuma ya hamzatul wasl haijachukua, haina kasra, basi hii siku zote inakuwa Allah. Na jina la Mwenyezi Mungu siku zote likiwa nyuma limetanguliwa na harufi nyingine ambayo ina kasra, lillah. Hii tunajua wazi hapo insha Allah. Vile vile katika maneno matano, maalimu wangu ameniambia maneno matatu tu, lakini baada ya kusomesha na walimu wengine wameniambia kwamba kuna maneno matano ndani ya Qur'ani. Maneno hayo hayatakiwi yasomwe na dhama, japo kuwa harufi ya tatu ina dhama. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunakuta, lakini basi nilichogundua ya kwamba maneno haya katika sehemu unazoziona zimekuwa marked katika Qur'ani hayapo, au huwezi kuanzia haya maneno ikiwa wewe unasoma Qur'ani. Hayapo katika sehemu ambayo kwamba wewe umeruhusika kustop and then ukaendelea na neno hili ili kuweza kuamua kwamba either utakuwa unasema nafuata au kasra au dhama, isipokuwa maneno haya yapo katikati ya aya ambayo kwamba wewe unatakiwa lazimu uendelee nayo, isipokuwa tu katika lugha ya Kiarabu ni lazima kwamba haya tuyajue ili tunapokuja ku advance pengine katika usomeshaji au katika sehemu nyingine ya lugha balagha, tunatakiwa tuyajue maneno haya. Kwa hiyo basi neno la kwanza, harufi ya kwanza ni hamzatul wasl, ya pili ni ta, na ya tatu ni qaf ambayo ina dhama. Badala ya kusema utaqu, hapa huwezi kusema utaqu, unasema ittaqu. Kwa hiyo hii ndiyo natakiwa sisi tulijue na tuweke makini na tuweze kumemorize maneno haya. Kwa hapa hatusoma utaqu, tunasema ittaqu. Hapa tunasema neno harufi ya tatu ni dhamma. Kwa hiyo hii hamzatul wasl haiwezi kuchukua dhamma. Kwa hiyo unatakiwa tufanye nini? Kasra. Iqdhu. Neno hili liko katika sura Yunus aya nambari 71. Hapa hamzatul wasl, alafu kuna na hamza. Neno hili ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikilikana akisoma hivi, ituni. Ituni. Na kuna maelezo hapa ambayo takiwa nieleze ya kwamba hii hamza imewekwa kama ni ya kwa sababu ya kuweka urahisi wa utamkwaji, na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisikilikana kusema. Kwa hiyo hapa simple, hivi ndio Mtume tu alivyokuwa akisoma, hakuna vingine vyovyote. Ituni, unatakiwa usome ituni, japo kwamba harufi ya tatu ina dhama na vile vile hapa hapana ya, lakini inatakiwa isomwe na ya, ituni. Neno la nne, ibnu, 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 harufi ya tatu ni dhama, lakini tunasoma na kasra. Imshu, harufi ya tatu ni dhama, lakini hamzatul wasl tunasoma na kasra. Hii iko katika sura As-Sad aya nambari 6. Na hope tumefikia sehemu ya mwisho ya hamzatul wasl. Naona kwamba grupu imeomba kwamba tuwe tunaendeleza somo hili mpaka watu watakapokuwa wamefahamu zaidi. Mimi nadhani mifano hii niliotoa inaweza kuwa pengine imeshafahamika kwa wale ambao watakuwa na durusu, na vile vile wanachukua watu wakati wa kuweza kureview katika Qur'ani. La, ikiwa haijafahamika basi insha Allah biidhnillah tulizeni masala chini, au vile vile mtoe mapendekezo katika comment ili niweze kujua na kuweza kutoa mifano mingine. La si hivyo, nikiona kimya, naamini ya kwamba kila mmoja amefahamu. Insha Allah tuta move on katika hukumu nyingine. Ndugu wenu tena Muhammad, mpaka mara nyingine tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.